Hakuna ambaye aliamini. Acha hii ya kufungwa kagoli kamoja. Benjamin Mtatu tumekufa bao, Benjamin Mkapa tumekufa bao tatu, tukaenda Horoya tukafungwa bao moja, tunakwenda kucheza mechi ya tatu hatuna pointi hata moja. Nini kilifanyika? Wanasimba tukarejea kwenye nguvu yetu, tukarejea kwenye ubora wetu, tukampasua mtu nje ndani, mnyama akaingia hatua ya robo fainali. Watu wote hawakuamini macho yao, Simba akafanya maajabu yake. Na hii ndio timu inayoongoza kwa maajabu Tanzania hii. Ile nyakati ambayo wewe umeshaikatia tamaa, umeshatuondoa mashindanoni, umeshakula viapo vyako kwamba tunaishia makundi, hapo ndio Simba anakuja kufanya kitu kipya kabisa. Sisi ni watu wa maajabu na haya mambo tunayamudu na tunayaweza. Tumepoteza mechi mbili za hatua ya makundi, sio jambo jipya. Kwa hiyo mwana Simba, wala usihamanike kwamba ni jambo la kawaida mno. Ukishapata matokeo kama hayo, sasa unarejea sasa vitani, unajipanga upya, unaangalia umekosea wapi, unarekebisha nini, unaboresha.